Karibuni wadau wangu wa nguvu katika episodi ya pili, na tulipokuwa tumekomea katika episodi ya kwanza ni mara baada ya kuona kwamba bidada Bonsan alikuwa akitongozwa ndani ya kituo cha polisi tena akiwa amevaa gwanda, na Mwamba alikuwa anasema kwamba bidada alikuwa amefanana sana na mwanamke mmoja ambaye kuna kipindi amewahi kucheza sini ya mapenzi akiwa amevalia vazi la polisi. Kwa hiyo anamfananisha sana yule dada kama huyu Bonsang. Akaongezea kwa kusema kuwa angetamani sana kulala hata kwa usiku mmoja tu na huyu bidada, afu atamlipa pesa mingi. Lakini bidada Bonsang akasema kwamba yani unamtongoza mtu akiwa amevaa uniform za kipolisi na unataka kulala naye akiwa amevaa uniform hizi, basi mimi ngoja nikupunguzie ili sasa angalau usije ukapata shida kwa kulala na mtu aliyevaa uniform za polisi. Basi bidada Bonsang akaanza kupunguza nguo moja baada ya nyingine. Mwamba linamtazama tu macho, hata ligeuzi pembeni. Moja kwa moja na yenyewe likawa limesogea eneo husika, likaanza na yenyewe kupunguza. Unajua bidada Bonsang alidhani kwamba anachokifanya alikuwa anaonesha uchizi, lakini ndo akagundua kwamba hapa kuna chizi zaidi yake, kwa sababu mwamba lilivua nguo mpaka likabakia kifua wazi. Alafu mbaya zaidi likataka lianze kumsogelea bidada. Ashukuriwe Mungu, kuna afande alikuwa anaingia. Hasa huyu afande alikuwa ameingia ni rafiki wa karibu sana na bidada Bonsang, anafahamika kama Maro. Akalipoanza kushangaa mwamba liko kifua wazi na bidada ni kama nguo zake zimepunguzwa, kiasi kwamba bidada alikuwa anataka kubakwa, ikabidi kutoa bunduki na kuanza kumtishia huyu jamaa. Na mshikaji alipopata kaupenyo tu akachomoka nje ya kituo cha polisi na kuanza kukimbia sana, lakini Maro hakutaka kabisa kumwacha mtu huyu, akawa amenyoka naye sahani moja. Hasa huyu mwamba Jehi alibaki anashangaa sana, mbona huyu afande Maro ana uchungu sana na bidada, yani amenikimbiza mpaka amefikia stage ambayo bado anaendelea kunikimbiza tu. Jehi alikuja kugundua kwamba huyu afande anampenda sana bidada na moja kwa moja akajitokeza na kusema kaka afande, nimeshajua kwamba unampenda sana bidada Bonsang, lakini inaonekana umeshindwa kumwambia, ila ni kuahidi kwamba mimi sitorudia tena kumsumbua kwa namna ambavyo umenikimbiza mshikaji wangu. Mimi nimekomea hapa kumfuatilia bidada, kuanzia leo sitomsumbua tena. Huwezi kuamini, afande Malo baada ya kuyasikia maneno hayo ndio kidogo akavuta pumzi na kumwachilia jamaa. Hasa bana, hii ni siku ya kesho yake. Kuna bidada mmoja alikuja akiwa amemleta mtoto wake kwa mwamba Jehi. Sasa huyu bidada aliyekuja kwa mwamba Jehi anafahamika kama Wayang, na huyu ndiye ambaye wameweza kufungua ile kampuni kwa pamoja. Kwa hiyo bidada ndo anafahamika kama bosi, lakini kumbe ni mabosi wawili. Akawa anamuuliza mwamba Jehi kwamba siku ya jana niliona ukiwa unakimbizwa na polisi, umefanya jambo la aibu sana, na laiti kama ungekuwa unafahamika kwamba wewe ni mkurugenzi, huenda hata hisa za kampuni zingeshuka. Lakini mwamba Jehi akawa anachukulia kawaida tu, anasema kuna kidemu fulani hivi cha kipolisi nilikuwa nataka nitoke nacho jana, lakini nikaona kama vile kinanizingua bana. Hasa bana, tukirudi kule ofisini, kuna yule bidada anayefahamika kama Kim. Siku ya jana alikuwa anamlaumu sana boyfriend wake kwamba anampatia kila kitu, lakini boyfriend wake anamchiti tu. Na leo tena akafika ofisini akaanza kugaragara chini akilalamika boyfriend wake kamchiti tena. Sasa boyfriend wake akawa amemuita nje kidogo na kuanza kumwambia kuwa hivi, mbona unafanya mambo ya kipumbavu sana? Umejuaje kama mimi nimekuchiti tena siku ya leo? Alafu kumbuke kwamba mimi kuanzia jana nilikuwa nimeweza kuachana na wewe, sina time na wewe hata kidogo. Bidada akasema kwamba nitakuja ofisini kwako mara kwa mara kukusumbua kadri ninavyoweza, la sivyo unilipe pesa mingi. Sasa issue iko hivi, bidada Kim anatokea katika maisha ya kimasikini sana na ndoto yake kubwa ilikuwa ni kuolewa na mwamba ambaye ni tajiri, na katika ile kampuni wanalipa mishahara mizuri. Kwa hiyo alikuwa anaamini kwamba boyfriend wake atakuja kumuoa, lakini mwamba alikuwa anapita naye tu. Kwa hiyo Kim anajitahidi sana kununua vitu vya gharama ili mradi tu aweze kupata sample ya wanaume ambao ni matajiri ama wenye pesa waweze kuvutiwa naye. Kwa wakati mwingine huwa halipi hata kodi ya nyumba, mwenye nyumba anakuja kumgongea, anaziba masikio, ila pesa ya kulipia kodi anatumia kununua nguo za gharama. Hasa miliki wa ile nyumba ambayo bidada Kim anaishi akaamua kumpigia mamake na bidada Kim na kusema kwamba huyu mwanao amepanga katika nyumba yangu na wewe alikuandika kama mdhamini, lakini kila siku naona ananizingua kodi yangu, ila ananunua nguo za gharama na kutembea na wanaume wenye pesa. Basi mama yake na bidada Kim akafunga safari kutokea kijijini akaja kumchukua hapa mtoto wake, panga kila nguo. Sasa mtoto mtu hataki kabisa kurudi kijijini. Mama anasema kwamba unaishi maisha ya kifeki feki huku unadaiwa madeni, alafu bado unaagiza igiza kuendelea kuishi mjini. Rudi kijijini bana. Wakina Ngosha, wakina Mwambene wanakusubiria kule kijijini wakuoe, lakini bado wewe uko bize tu huku mjini kutafuta wanaume wenye pesa. Kama ulikuwa hujui mwanangu, wanaume wenye pesa wanaendaga kuoa vijijini, huku mjini nyie wanatembea na nyie tu, baada ya hapo wanawabwaga, lakini wanapofikiria masuala ya kuoa huwa wanarudigi vijijini. Lakini bidada Kim alimkatalia kabisa mamake, tena kang'ang'ania nguo zake ziweze kubakia. Basi mama mtu akawa hana namna yote isipokuwa kumwacha mwanae hapa hapa taoni. Hasa kama tunavyojua mwamba Jehi siku zote anamfuatiliaga bidada Bonsang na lengo lake ni moja tu, aweze kulala naye kwa usiku mmoja tu. Sasa kumbuka, ameachiwa mtoto wa kiume aweze kushinda naye siku ya leo. Yeye akaondoka na ule mtoto wa kiume na moja kwa moja akampeleka kituo cha polisi bana. Hasa bidada Bonsang akashangaa kuona kuwa katika kituo cha polisi kuna chali mmoja ametulia hapa, hana habari kabisa, yani kana kwamba yuko katika kituo cha daladala hivi. Akaanza kumuuliza una shida gani? Ah, sina shida yoyote ile. Basi nikununulie yogurt.
Lakini dogo akasema kwamba yeye hatumii kabisa yogurt, yogurt ina madhara kwake. Basi moja kwa moja bidada akawa anamwambia sawa, mtoto mzuri. Sasa mama mtu baada ya kupata taarifa kwamba mtoto wake yuko kituo cha polisi, ikabidi kutimba hapo kituoni haraka sana, anamkuta yule Bonsang ameshika yogurt. Yeye alipofika hakutaka kuuliza, akaanza kumfokea bidada Bonsang na kusema kwamba kwa nini unamlisha mwanangu vitu ambavyo vinamzuru? Lakini Bonsang akasema kuwa sio kwamba nilikuwa namlisha, bali nilikuwa namuuliza kama anatumia yogurt. Mwanamama hakutaka kuelewa chochote kile, akasema ulikuwa unataka kumlisha mwanangu wewe. Hasa bidada Bonsang akaona kwamba hizi ni dharau, na yeye akaanza kupandisha sauti bana, wakaanza kufokeana hapa ndani. Sasa maafande walipoona Bonsang anafokeana na huyu mwanamama, wakaanza kumfokea tena Bonsang na kusema kwamba Bonsang ndo ana makosa. Sasa bidada Bonsang akijitazama kosa lake alioni kabisa, lakini wakati yote haya yanaendelea, mwamba Jehi alikuwa yuko kando. Kumbuka kwamba kale katoto ni yeye alikuwa amekabidhiwa aweze kukahifadhi, ila yeye akaenda kukahifadhi kituo cha polisi. Yaani huyu mwamba sijui ana allergy gani na kituo cha polisi. Hapo hapo kituo cha polisi alitongoza mtu na akataka kulala naye hapo hapo ndani ya kituo cha polisi. Leo ameenda kuwapelekea mtoto mdogo. Yaani mwamba ni kwamba yeye na kituo cha polisi ni kama sumaku na chuma, yaani hawa muda wote wanakuwa pamoja pamoja tu. Basi kwa kuwa Jehi alikuwa yuko kando na ameshuhudia tukio zima, akawa anamfuatilia bidada Bonsang nini ambacho atakwenda kufanya baada ya kuweza kufokewa kwa muda mrefu. Bidada akawa ametoka nje akapiga simu kwa daktari na kusema kwamba hivi daktari, eti ni kweli mimi na matatizo ya akili? Na bidada alikuwa analalamika sana kiasi cha kusema kuwa anajichukia, anatamani hata huenda asingezaliwa kwa sababu kila siku katika maisha yake yeye amekuwa ni mtu wa kupitia majanga tu. Huyu mwamba Jehi hakuamini kabisa kuona kwamba bidada ana uwezo wa kulia kwa sababu anamuonaga mkaksi kaksi. Leo hii bidada analia. Bidada baada ya kulia sana alielekea mitaa ya baa, kanywa sana pombe siku hiyo. Mwamba akamtembelea mpaka pale, akamnunulia bia na kumwambia kwamba zote hata ulizoweza kunywa nitakulipia. Alafu akawa anamchekesha chekesha angalau kumtoa bidada katika ile mudi mbaya aliyokuwa nayo. Bidada kweli akaanza kutabasamu. Hasa bidada bana, baada ya kunywa sana akawa anataka kusimama aweze kuondoka kurudi nyumbani. Ghafla tu akawa ameweza kuanguka. Mwamba ikabidi kuongeza umakini zaidi na kumfuatilia bidada pindi anapokuwa anarudi nyumbani. Sasa bidada alipokuwa akifuatiliwa na huyu jamaa, anakumbuka kwamba mchana alisema anatamani kulala naye kwa usiku mmoja, akajua huyu jamaa ni mhalifu, akachukua fimbo yake ya kipolisi piga na mwamba kichwani. Hasa bana, baada ya bidada kuweza kufanikiwa kufika nyumbani, mama yake mzazi alikuja hapa na kumleta mwanamke mmoja hivi. Sasa huyu mwanamke aliyemleta ndio yule bidada Kim. Hasa mama mtu akawa anasema kwamba nilikufichaga wakati ni mdogo wewe, sikukwambiaga ukweli. Ukweli ni kwamba wewe una dada yako, ila dada yako alitangulia kuzaliwa, kwa bahati mbaya aliendaga nje ya nchi. Sasa amerudi, kwa sasa hivi utakuwa unaishi naye. Lakini kiuhalisia ni kwamba huyu bidada Bonsang hana dada yake hata kidogo, lakini mama yake na bidada Bonsang ameona huruma sana maisha ambayo bidada Kim anayaishi. Kwa kamchukua bidada Kim, ameamua kumleta hapa nyumbani kwa bidada Bonsang na kumdanganya kwamba huyu ni dada yake, ila kwa amemficha. Sasa Kim anamkumbuka vizuri sana Bonsang kwa sababu Bonsang ndio yule alikuwa amemsaidia siku ile ambapo alikuwa analalamika kwamba ameweza kuchitiwa na boyfriend wake. Lakini pia Bonsang anamkumbuka sana bidada Kim, ndio yule alikuwa anagaragara chini kwa kusema kwamba nimechitiwa mimi. Sasa uhalisia ni kwamba mama yake na Bonsang yeye ameolewa, ila ameolewa na mwanaume ambaye tayari ana mtoto. Sasa ili huyu mtoto aweze kuishi na mtoto wake, akaamua kutumia mbinu hiyo kuweza kumdanganya mtoto wake wa kumzaa. Lakini bidada Bonsang akasema kwamba yani dadangu mpaka anakuwa jitu zima kiasi hichi, hujawahi kuniambia kabisa kwamba mimi nina dada. Eti sasa hivi unaniambia nina dada. Dada mwenyewe anaumizwa na mapenzi huyu, nimetatua kesi zake kama zote, kila wakati analalamika lalamika, anajizalilisha, sasa hivi unaniambia ni dadangu, simtaki na wala sio dadangu. Akawa anamfukuza kabisa. Tena Bonsang alivurugwa kweli kweli, akawafungia mpaka nje ya geti. Lakini mama mtu alimwambia bidada Kim, subiria hapo hapo nje ya geti, namjua mwanangu Bonsang hana hasira kubwa kiasi hicho, atakuja kufungulia na utaingia ndani. Lakini pale nje palikuwa na dogi dogi, alikuwa anammezea mate sana bidada Kim. Sasa akaanza kumbwekea bidada Kim, akaanza kupiga sana makelele. Sasa Bonsang anamjua huyo mbwa vizuri kabisa, anaishi jirani hapo hapo, akawa anampotezea tu. Lakini kadri yule mbwa alivyozidi kubweka kwa nguvu sana na kelele ya yule dada, ikabidi tu bidada aweze kuona huruma, akawa ametoka nje na kuanza kumshambulia yule mbwa. Ila kucheki kando hivi anagundua kwamba bidada Kim hayupo. Kumbe bidada Kim alikuwa amejificha kwa nyuma, na bidada alipokuwa amefungua geti yeye akavizia na moja kwa moja akawa anaingia ndani. Alipokuwa ameingia ndani akashtuka kwamba alikuwa amechezewa mchezo, kwani Kim tayari yuko ndani. Akasema kwamba nimekupatia usiku mmoja tu wa kuweza kulala hapa, kesho nataka uondoke mapema tu, usije ukaniambukiza hiyo roho ya kuweza kuachika achika kwenye mahusiano, maanake wewe bana ni majanga kila siku. Lakini mapema na alfajiri bidada Bonsang baada ya kutoka kuamka kuja kumcheki hapa bidada Kim anagundua kwamba hayupo kabisa nyumbani. Akasema hey, bora jamani. Akaanza kutembea mdogo mdogo kuelekea kazini, lakini kuna kibaka mmoja hivi alienda akamkwapulia begi lake na kuanza kukimbia. Sasa kama kawaida ya mwamba Jehi huwa anapitaga na bodaboda yake mitaa hii. Bidada alipoweza kumwona huyu jamaa akaanza kusema bana, nikamatie huyo mwizi, nikamatie. Lakini Jehi alikuwa anamtazama tu mwizi namna anavyokimbia. Hii kitu ilimkera sana bidada Bonsang. Hasa kwa kuwa bidada Bonsang ni afande na ana mapafu ya mbwa, akaanza kukimbia bana, kimbiza sana huyu kibaka mpaka kibaka akafika sehemu ya kuweza kujificha, kwa sababu kama mbio anaona kwamba hapa amefikia ukomo. Bidada alipoweza kumuona tu akazidi kumfuatilia tena, wakaanza kukimbizana. Lakini wakati huo mwamba Jehi akajitokeza na pikipiki yake na kuweza kumgonga huyu kibaka, na alipokuwa akilifuata lile begi, kibaka akazidi kulalamika akisema kwamba nina maisha magumu, sijala chochote na lazimika kukaba. Lakini namna ambavyo Huyu kibaka alikuwa akielezea hali ngumu ya maisha anayoyapitia. Jamaa akapata na huruma sana, tena akakumbuka maisha yake ya zamani, akaamua tu kumwachilia yule kibaka, lakini ashukuriwe Mungu kwa sababu ule mzigo alikuwa ameweza kuacha, lakini bado bidada Bonsang akawa anataka kumkamata, lakini mwamba alimshika bidada Bonsang mkono, yani yule kibaka akakimbia, na mwisho wa siku ni kama vile jamaa alikuwa ameweza kumsaidia mhalifu. Hili lilikuwa ni kosa. Bidada Bonsang alimfunga mwamba pingu na kusema kwamba utakwenda kujibia polisi kwa nini umeweza kumsaidia kibaka. Basi kwa kuwa ile pingu walikuwa wameweza kufungana mikono miwili na bidada moja kwa moja anamsogeza mwamba kituoni, basi ikabidi wajifanye kana kwamba ni wapenzi eti wanatembea kiromantiki. Sasa wakati huo bidada Huayang yule ambaye ni partnership na huyu mwamba Jehi katika ile kampuni, shangaa kuona kwamba huyu mpuzi kuna nini ambacho kinaendelea mpaka inafika stage wanafungana pingu na huyo mtu wake. Ikabidi kupiga simu katika eneo la hoteli ambao walikuwa wamekodi kwa lengo la kuweza kukutana siku ya leo. Akaanza kuuliza kwamba hivi ina maana leo huyu jamaa Jehi anakuja hapo hotelini au haji? Lakini akaambiwa kwamba Jehi ameweza kucancel kabisa meeting ya leo. Yaani ana cancel kukutana na mimi katika kikao cha msingi zaidi, kisa kukutana na huyo bidada ambaye ni mpumbavu anatembea tembea mitaani wamefungana pingu. We bwana we, ni kama vita mpya na kwenda kuibuka ndani ya series yetu. Nikusihi wewe ambaye bado hujagusa alama ya kusubscribe kufanya hivyo mapema kabisa, lakini kukumbushe kwamba mtu anayefanikisha picha hii iweze kusonga mbele ni mtu mmoja ambaye ni mdhamini wetu, na ili uweze kumsapoti basi tembelea ukurasa wa kusubscribe hapo chini, utagusa alama ya kusubscribe, itajitokeza chaneli mbili, kisha utagusa alama ya kusubscribe katika ile chaneli ya chini, na huyo mtu utakapogusa alama ya kusubscribe katika chaneli yake, maanake ndio tamthilia hii inatoka kwa haraka zaidi. Basi natumai mashabiki wangu, watu wangu wa nguvu, mtakuwa mmefanya hivyo kwa haraka zaidi kuhakikisha kwamba mnamsapoti mdhamini wetu ili angalau picha hii iweze kufika fainali siku ya leo. Basi moja kwa moja tunasonga mbele.